Ni wakati wa kupata taarifa za burudani na Mkamiti Kibayasi amefuatilia habari mbalimbali na hapa anakuja kutuarifu.
Oliver Tuku Mtukudzi aliyefariki akiwa na umri wa miaka 66 atakumbukwa kwa muziki wake ambao uliunganisha jamii na kutoa ujumbe unaoendana na uhalisia wa mambo. Kwa mfano, wimbo wake wa Neria unaomhusu mwanamke aliyefiwa na mumewe, namna ambavyo mjane huyo alivyotaabika na familia yake na hata kupoteza kidogo alichochuma na mumewe wakati wa uhai wake. Msanii huyu pia atakumbukwa kama mwanaharakati wa haki za binadamu na balozi wa hisani wa shirika la kuhudumia watoto UNICEF kwa eneo la kusini mwa Afrika. Katika wadhifa wake kama balozi wa hisani wa UNICEF, alizungumzia sana haki za watoto, ndoa za utotoni pamoja na HIV na ukimwi. Mtukudzi alipotembelea Msumbiji, alitoa mwamko wa haki za wanawake na watoto ambao ni waathirika wa unyanyasaji wa ghasia za majumbani. Kwa miaka kadhaa, UNICEF Msumbiji ilishirikiana vyema na Oliver Mtukudzi kutoa elimu ya haki za watoto nchini humo, ambapo pia ilikuwa fursa pekee ya mwanamuziki huyo kutumia ujumbe wenye hamasa na hekima kupitia muziki. Mtukudzi alifariki Januari 23 mwaka 2019 baada ya kuugua kisukari kwa muda mrefu. Poleni wa Zimbabwe, poleni bara la Afrika kwa kuondokewa na mwanamuziki aliyekuwa kioo cha kuunganisha jamii, Oliver Tutu Mtukudzi. Kwingineko katika habari za burudani, rapa Jay-Z na Meek Mill wa hapa Marekani wameungana na kuanzisha taasisi inayolenga kufanya mageuzi katika mfumo wa sheria ya uhalifu Marekani. Meek na Jay-Z ni miongoni mwa kundi la viongozi ambao waliahidi takriban dola milioni 50 kuanzisha Reform Alliance. Lengo lake ni kupunguza idadi ya watu wanaoishi kwa kutotendewa haki na vyombo vya usalama pamoja na wale wanaopewa adhabu zisizofanana na makosa hayo. Meek Mill ambaye jina lake rasmi ni Robert Williams alihukumiwa Novemba 2018 kwa muda wa miaka 2 hadi 4 jela kwa kukiuka kanuni za kifungo cha nje alichopewa kutoka kesi yake ya mwaka 2008. Wengine wanaounda taasisi hiyo ni mmiliki wa timu ya basketball ya hapa Marekani, Philadelphia 76ers, Michael Rubin, Kraft CEO na mmiliki wa timu ya mpira ya New England Patriots, mmiliki wa timu ya basketball ya Brooklyn Nets, Clara Wu Tsai, pamoja na wengine wengi.